Baada ya kutushusha ni kwamba waliamua kutuvua nguo na kutupiga marungu. Pamoja na kutupiga ni kwamba walitufunga miguu yetu hii, au unaweza kusema mwili mzima.
Wale mabwana wanatupiga huku wanakuwa wanatupa maneno ya masimango, wanatusumbulia, wanasema kwamba bwana, haya ni maagizo kutoka kwa rais.
Bustani zao tusafishe kwa mikono. Kwa hiyo hili tatizo Mheshimiwa Rais,
Ni nguo, ingieni humo. Tukaambia sisi hatuvui nguo wala hatuingii. Rehema akasema basi waleteni huku. Wakatuingiza ndani, pafika kule ndani, nyosheni miguu, tukanyosha, wakaanza kutupiga bakora za miguu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Wale mabwana wanatupiga huku wanakuwa wanatupa maneno ya masimango, wanatusumbulia, wanasema kwamba bwana, haya ni maagizo kutoka kwa rais. Yaani wanakupiga magongo alafu wanakuambia haya ni maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunataka tufahamu kwamba haya ni kweli unayoagiza wewe watufanyie haya, kwa sababu sisi ni binadamu na binadamu yoyote anakosea, lakini anapokosea si kwamba anatakiwa ahukumiwe kama hivi. Kuna sheria zinatakiwa zifatwe au zifanyiwe na mambo mengine yaendelee, lakini hivi wanavyotufanyia tunakosa hata mambo mengine kuyafanya, na wanapotuambia kwamba ni maagizo kutoka kwako Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba ulishughulikie hili na tujue kwamba nini kinaendelea kuhusu hili na haki zetu tuzipate. Na mpaka sasa hivi mimi hapa unaponiona leo ni Jumatatu, kuanzia Ijumaa waliponipiga, vitu vyangu wamevichukua, wameninyang'anya kila kitu, pesa zote na vitu vyangu kama vyote mpaka vya uendeshaji, leseni, beji zote wamezichukua wao. Ina maana mimi hapa hata sasa hivi niseme napata bajaji naingia barabarani siwezi kuendesha kwa sababu vitu vyangu wanavyo wao. Bajaji yangu wanao wao, wamechukua yote mpaka leo. Hawajanipa bajaji, hawajanipa vitu vyangu na kama hivi walivyonifanyia.
mfanyakazi ni mfanyabiashara wa Darajani, walikuja kututeka mamlaka Mji Mkongwe, wakatupeleka katika ofisi zao, wakatupiga kweli kweli magongo hasa, yaani wakasema watatupiga mpaka watuvunje. Hilo ni agizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Wakatupiga, wakatupiga, wakatupiga mpaka wakatukunjua nguo. Shanifa, wakati walituambia tuingie kwenye madismini ya maji, hatukuingia. Ndio yule mwanamke Rehema akasema nileteni mie huku. Tulipokwenda akatuweka kitako, akatuambia tunyoshe miguu. Akatupiga kwenye miguu. Tukawa miguu tena hatuwezi tena, tukaikunja. Kunjueni miguu. Tukamwambia hatukunjui. Akatupiga kwenye magoti. Yaani fahamu. Kwenye magoti akatupiga. Baada ya kutupiga wakatuendesha kichura, wakatupa sehemu tusafishe. Kuna madoo mazito mazito wakatuambia tubebe. Hatutaki kubeba, ushanifahamu, wanatupiga makwaju. Baadaye wakatuambia tufyagie, ushanifahamu. Kesho hata wakatupeleka kwenye bustani zao tusafishe kwa mikono. Kwa hiyo hili tatizo Mheshimiwa Rais, ni kweli hasa umewaagiza hawa tufanyie hujuma kama hii, au wanafanya wenye wao tu kwa chuki zao binafsi? Mheshimiwa Rais, hili tatizo ulifanyia ufumbuzi, kwa sababu kutakuja kutokezea makubwa, kwa sababu tushachoka, hatuwezi tena. Sie wengine tuna watoto na sie wengine ushanifahamu tuna wazee vile vile, wakiona hali kama hii itakuwa ni vurugu katika nchi. Kwa hiyo hili tatizo ushanifahamu lifanyiwe ufumbuzi haraka. Mheshimiwa Rais, tunakuomba, wananchi wako tunateseka, tunazalilika, hatuna la kufanya. Kilio chetu hichi tunakipeleka kwako wewe.
Ni mfanyabiashara wa Darajani Ngazi Nje. Siku ya tarehe 27 saa 2 usiku ilikuwa mimi sijafanya biashara. Nilikuwa mimi niko kwa safari naenda zangu Forodhani, kuna mkwe wangu akanipigia simu. Akanambia njoo hapa na shida na wewe, nimekaa kwenye kiduka cha dawa za kisuna. Kwa hiyo mimi nikamfuata pale, nikaenda tukakaa tunaongea. Mji Mkongwe akapita, wakaelekea sehemu ya kule, kuna kusema dadala za shamba kule. Wakarudi tumekaa sisi tunaongea, wakaja watu 6, wanaume watano, mwanamke mmoja ambaye anaitwa Rehema. Walipokuja wakanambia nyanyuka, tuna shida na wewe. Nikawauliza ninyanyuke niende wapi? Twende kwenye gari. Akanyuka yule mkuu wangu akawaambia Anyanyuka aende wapi huyu? Hana biashara, hana lolote, aende wapi? Twende tu atufuate au tukuchukue. Nikamwambia mimi msinichukue, nitaenda kwa hiari yangu. Mimi nikatoka pale nikaingia kwenye gari, akanipakia. Nilikuwa kwenye gari tumekata yule Rehema kaka huku na yuko mwingine kaka huku. Tukaenda, wakasema wanatupeleka wizarani. Tukaenda hadi baraza la wakilishi la zamani. Wakatia gari kwenye uwanja pale. Halafu akapindisha tena, wakarudi, tukarudi darajani, wakarudi tena baraza la wakilishi. Baadaye ndo alipogeuza, alipoambiana geuza twende Mji Mkongwe. Kwa hiyo tukatoka tukaenda zetu Mji Mkongwe. Tulipofika wakatutia kile chumba pana madasmi, madoo yale yana maji, wakatuambia vueni nguo, ingieni humo. Tukaambia sisi hatuvui nguo wala hatuingii. Rehema akasema basi waleteni huku. Wakatuingiza ndani, tulipofika kule ndani, nyosheni miguu, tukanyosha, wakaanza kutupiga bakora za miguu. Za miguu tukaikunja miguu. Wakati tunaikunja wanatupiga popote pale wanapopata. Mimi kafika hadi kunipiga mpaka taa ile ya mshumaa ya umeme. Akanichana sehemu hizi hapa. Kanichana hapa. Humu ndo akanipiga, akanambia mpaka anivunje mikono yangu. Kwa hiyo endelea pale akatupiga, mimi akanipiga mpaka dira langu nililokuwa nimevaa likapanda hadi huku kwenye kichwa. Akaendelea kunipiga. Yanifahamu? Nikamwambia, wewe mtoto unatupiga hivyo kwa sababu gani? Hamna adabu nyie, na tutawapiga tuwavunje vunje. Kwa hiyo akaendelea kutupiga, wakatufanyisha kazi, tukafyagia. Kuna ndoo za rangi zile wakatuambia tuzipandishe juu, tuzipange zikae. Kwa hiyo sisi ikawa hatuwezi kwa sababu moto ulikuwa munauma. Kwa hiyo ikawa tunapandisha, tunasaidiana, tukazipandisha, tukamaliza. Wakatuambia tuchakure kwenye bustani zao zile kwa mikono, rangi mpaka isionekane. Haya, tukafanya, tukafyagia, akatuambia nendeni mbio, tukawa tunaenda mbio, chekeni, tunacheka. Ni kichura wakatufanyisha. Haya, tulipomaliza hapo wakatuambia bado fimbo 5 5. Fimbo 5 5 zile tukakaa, akaja yule anayesema ni kikosi yule ni JKU, akatupiga shoti, mimi akanipiga shoti ya hapa kwenye shingo. Haya, wao wakaendelea kupiga. Kuendelea kupiga, akatuambia sasa tokeni nje. Wakatupiga tena zile fimbo 5 5 zile. Tokeni nje. Tukaenda tukakaa nje, akaambia Hassanali achukue majina yetu na namba ya simu. Yule JKU akatuambia yeye kaletwa kutoka bara na mheshimiwa rais. Ni agizo la mheshimiwa rais. Aje hapa kwa kufanya kazi hapo tu. Atuchukue, atupige kwa sababu sisi hatusikii. Kwa sababu tunafanya biashara tumekatazwa, lakini si hatusikii. Kwa hiyo yeye kaagizwa hilo tukajia hilo tu yeye. Kupiga watu na kutia shoti za umeme ndio asema alilokujia yeye. Kwa hiyo sawa, sisi tumekaa pale, wakafanya mambo yao. Biasha alikuwa yupo juu, akashuka, akatoka. Nafikiri alipokushafika kwake akampigia simu Hassanali. Akamwambia vipi mshawaachia hao? Akamwambia bado, lakini tushatoa humo ndani, sasa hivi wataondoka. Basi fanyeni waende zao. Wakachukua mabwana zao, wanaume zao, wakawakande maji ya moto. Unafahamu? Kwa hiyo sasa tumekaa. Kwa hiyo sasa mimi sasa tutatoa nini kwa rais? Yeye ndio kama kawatuma, kwa sababu sisi rais kaikuwa na wananchi, na wananchi ndio sie. Kwa hiyo sisi hapa kwenye nchi yetu sisi hatuna haki, tunanyanyaswa, tunapigwa, tunafanywa kila kitu. Kwa hiyo yeye mheshimiwa rais kama hili halijui, kwa hiyo sisi tunataka alijue, halafu tumsikie.
Baada ya kutushusha ni kwamba waliamua kutuvua nguo na kutupiga marungu. Pamoja na kutupiga ni kwamba walitufunga miguu yetu hii, au unaweza kusema mwili mzima tulifungwa na vile vyuma. Baada ya kufungwa ni kwamba palikuwa na askari watatu
Vyuma una maana vyenye minyororo?
ya vyuma vyenye minyororo na sisi tulifungwa kamba. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapo ilikuwa ni askari wa mamlaka ya Mji Mkongwe na askari wa vikosi vya SMZ wanapokezana watatu watatu kutupiga marungu.
Kufanya nini?
Zenj TV tujivunie nyumbani.